Hii ndiyo sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi ninaitwa Felix. Nambari zetu Simulizi Mix ni 0677 062 012. Ni kujuza tu kwamba mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi tu ambazo tayari zimeshaanza huko kwenye S Mix App. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 13 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo sasa nilikuwa nimeshtuka kwamba nilikuwa nimelazwa kitandani na huko nilikuwa na michua maji machafu, lakini kadri ambavyo nilikuwa najaribu kuinua mikono yangu nilikuwa naona kwamba nashindwa kabisa. Kilichoendelea tunakimaliza hapa leo katika episodi ya mwisho. Hii ni episodi ya 14 ya simulizi yetu nzuri tulioanza nayo kuanzia mwanzo kabisa katika episodi ya kwanza. Niliyatoa macho na huko nilikuwa nashangaa kweli kweli, na huko nilikuwa nimeyaganisha kwa yule bibi tu. Kazi yako imeshaisha tayari. Babu anakuita kilingeni kusudi kupitia maelekezo ya ziada. Bibi alizungumza vile na uso wake alikuwa ameuangalizia kwangu akiwa ananitazama tu usoni kabla ya kujiondoa mahali pale. Nilibaki tu nikiwa namtazama alivyokuwa akizipiga hatua kuelekea mlangoni. Alipokaribia mlango nilimuona alikuwa anasimama. Alinyosha mkono wake juu ya mlango huo alipoitungua kaniki. Alipachika katika mwili wake na kisha aliisha zake nje. Nilijaribu kujinyanyua. Safari hii nilishangaa kweli kweli, nilikuwa nanyanyuka vizuri kabisa bila kuwa na wasiwasi wala sehemu yoyote ya mwili wangu kuuma. Niliketi kitako, kiungo cha kwanza kabisa katika mwili wangu kukiangalia kwa macho yangu kilikuwa ni kiungo changu katikati ya mwili huu ambacho hiki ndio kilisababisha wazazi wangu wanipatie jina la Dickson. Nikajikuta niko napatwa na furaha ya hatari kweli kweli. Ilikuwa na mara baada ya kukiona kiungo hicho kilikuwa kimetulia kabisa. Kwa maneno mengine, jinsia yangu ya kiume ilikuwa imerejea vizuri kabisa. Ilikuwa imerudi, lakini ilikuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa awali. Ilikuwa ni kubwa tofauti na ile ya awali ambayo hii ilikuwa imelala, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kama ilivyozaliwa, haikuwa imetengenezwa kabisa. Watoto wa kisasa walikuwa wanaita kwamba bado ilikuwa na govi, yani nilikuwa Govinda. Mungu wangu. Nikajisemea vile na huko nilikuwa naitazama kwa mashaka. Nilikamatia kwa mkono wangu na huko nilikuwa nageuza geuza na huko na kule kuikagua. Ukaguzi ulipita vyema kabisa, japo ilikuwa vizuri pasipo kuonekana alama yoyote kama ilivyokuwa jinsia ya kike, lakini kitendo cha dobosha hilo kuwa kama lilivyoumbwa kikanitia mashaka kidogo. Nikajiinua kitandani hapo na kisha kusimamisha miguu yangu sakafuni. Nilisimama, bado macho yangu yalikuwa katika dobosha hilo ambalo kutokana na ukubwa wake kilisababisha litofautiane na ile ya awali, maana hapo ilikuwa imelala ndio ilikuwa inaendana na ukubwa na ile ya awali wakati imesimama. Nikajaribu kulisugua sugua kwa kutumia kiganja cha mkono wangu kusudi angalau listuke, nipimishe ukubwa wake, lakini wapi, bado lilikuwa limelala vile vile. Nikajigunisha na huko nilikuwa nanyanyua kichwa changu na kisha kutazamisha juu uso wangu. Nikaanza kuzivuta hisia za nonino ya mwanamke katika kichwa changu, lakini nayo bado haikusaidia kabisa, ilibaki imelala vile vile. Nikamvuta mwanadada Asia, mwanamke ambaye ilikuwa hata nikiwa nimetumika vipi, lakini nikivuta tu taswira ya kiungo chake cha ndani, basi hisia zilikuwa zikirejea kama sijafanya chochote. Na hata muda mwingine pia ambao nilikuwa nikukutana na mashine ambayo haikuwa ikipendeza ndani ya nafsi yangu, nilikuwa naivuta taswira ya mashine yake na hapo hapo namaliza fresh tu. Safari hii japo nilikuwa nimemvuta Asia kwenye kichwa changu na kumvua nguo na kumwacha mtupu kabisa kama alivyozaliwa, kiasi cha kiungo chake kukaa pembeni yangu, lakini bado haikuwa imesaidia kitu kabisa, na tena wala haikusisimka. Ama ndo nitakuwa nimekosea masharti nini? Nilikuwa najiuliza vile. Mara nikasikia sauti ilikuwa inaniita, mjukuu wangu. Sauti ya bibi ikapenya katika masikio yangu. Niligeuka sauti hiyo ilipokuwa imetokea, ndipo sasa nilipomwona bibi alikuwa amesimama mlangoni. Twende, babu anakusubiri. Bibi alizungumza vile tena kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kubembeleza pamoja na upole. Bado upole wake huo uliniachia maswali kibao. Nikaanza kuzipiga hatua kumwelekezea bibi huyo ambaye bado alikuwa amesimama tu pale mlangoni. Nilimfikia bibi, aligeuka kule ambako alikuwa ametoka akitaka kuondoka. Nilimuita na kusababisha ageuke mara baada ya kusimama. Sijavaa nguo bado. Twende, hamna shida.
Nilizungumza vile na huko nilikuwa nageuka mbele na kuendelea tu na safari. Nikajiinamisha mlangoni kwa kuwa mlango ulikuwa ni mfupi kidogo, na kisha nilitoka humo ndani. Nilisimama nje ya mlango huo nikiwa natazama tu huko na kule, na kumbe ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilivyokuwa nadhani kipindi niko kule ndani. Haikuwa ni asubuhi kabisa, bali ilikuwa ni jioni, jua likielekea kuzama kabisa. Kwa maana halisi ni kwamba kuanzia usiku ule tulipokuwa kule makaburini mpaka kupoteza fahamu, ilikuwa imepita usiku na mchana wake, ikiwa bado tu sijarejewa na fahamu mpaka muda huu wa jioni. Nikazishusha pumzi kwa nguvu na huko nilikuwa nayashusha macho yangu chini, ambapo hapo awali nilikuwa nimeangalizia juu tu. Macho hayo yalikuwa kule sehemu ya kukalia wateja, ndipo sasa yalikutana na macho manne ya mabinti ambao hawa walikuwa maumbo sawa kabisa, na huku mmoja wao alikuwa amemkamatia mtoto mchanga. Haraka haraka sasa nikawahi kuhamisha uso wangu kwao na kisha kuinamisha chini. Nilijitazama mwenyewe na kujikuta bado nilikuwa ni mtupu kabisa kama vile ambavyo nilikuwa nimetoka ndani huko, na huko dubwasha langu lenye ukubwa usiokuwa wa kawaida lilikuwa limelala tu vile vile. Nilijisikia aibu sana, lakini bibi aliyekuwa ameshaufikia mlango wa kiringe alipaza sauti kuniambia kwamba twende. Nikainamisha uso wangu chini na kuanza kuzipiga hatua haraka haraka kuelekea kule kiringeni, kwa sababu kutoka kwenye nyumba hadi kukifikia kile kiringe hakukuwa ni mbali. Basi nilitumia sekunde chache tu na hatimaye sasa nilikuwa ndani ya kiringe hicho. Ndani humo nilikutana na yule bibi akiwa ameshasimama na huko kaniki nyeusi ilikuwa ndio vazi lake, lakini pia babu mkalia mboga yeye alikuwepo tena kilingeni humo akiwa amejifunga shuka jeupe na huku shingo yake ilikuwa imezungukwa na mifupa iliyokuwa imetunga mithili ya cheni hivi. Babu mkalia mboga akaniamuru niketi na huku alikuwa ananionyesha mahali pa kuketi pia. Nilifanya kama ambavyo alikuwa amenionyesha. Vipi, unaendeleaje? Akaniuliza swali hilo mara baada tu ya kuketi pale. Vizuri. Lakini naona iko tofauti na ilivyokuwa awali. Imekuwaje? Kuhusu ukubwa nadhani haina shida, lakini kitendo cha kuwa haijafanywa tohara pamoja na kutosimama ndio kunanipatia shida kidogo. Nilimwona babu mkalia mboga alikuwa anaangua kicheko. Mara baada ya sekunde kadhaa sasa alinyamaza, aligandisha uso wake akiwa ananitazama tu mimi. Wewe tayari umeshapona. Hapo kilichobaki sasa ni lile zoezi la mwisho kukuambia ulifanye. Inabidi umwingilie mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake za hedhi, na ukifanya hivyo basi kila kitu kitakuwa sawa sawa. Lakini angalizo ni kwamba hutaruhusiwa kabisa kurudia mizunguko. Ukienda mara moja tu inatosha, kwa sababu ni dawa na sio starehe. Sijui utakuwa umenielewa. Nilitikisa kichwa kuitikia kwamba nilikuwa nimemuelewa babu huyo. Ila sasa alianza kuzungumza, lakini hakuendelea, akanyamaza, akainamisha tu kichwa chake na uso wake akauelekezea chini. Nami nikaongeza umakini kumtazama tu. Alinyanyua kichwa chake na kisha macho yake aliyagandisha usoni mwangu kabla ya kuendelea kuzungumza. Kuna swala moja limejitokeza hapa. Swala lipi? Niliuliza pale, na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa na kwenda mbio kweli kweli, sambamba na kuomba kimoyomoyo isije neno imeshirikana likatoka kinywani mwake babu huyu, yani nikabaki mlemavu wa kiungo hicho muhimu katika maisha yangu yote mpaka nazikwa. Umemtambua mojawapo wa mabinti huko nje huko? Nilitikisa kichwa kukataa mara baada ya kufikiria kwa muda. Kitovu likipata wapi? Nilishtuka kidogo kabla ya kutoa jibu la swali hilo. Nilikutana tu na binti mwenye mtoto kwenye gari. Huko ndiko nilikokipata kitovu. Nilitoa jibu hilo na huko mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Haya sasa, binti ambaye ulitumia kitovu cha mtoto wake ndio huyo yuko hapo nje. Anasubiri muda wa tiba na kusudi aingie. Lengo la kuja hapa ni kutazamia wapi kilipoenda kitovu cha kijana wake, maana kwa namna ambavyo kilivyopotea na mazingira ya kutatanisha sana. Na ameshafahamu, kwani kama nilikichukua mimi hajafahamu bado, wala hawezi kufahamu. Alikitafuta sana mara baada ya kufika safari yake, ambapo bwana wake akamwambia arudi nyumbani kukitafuta mara baada ya kuhusisha na imani za kishirikina. Siku iliyofuata sasa alifunga safari hadi nyumbani kwa Mbeya. Huko ndipo sasa alielekezwa hapa na ndipo akapata wa kumsindikiza, ndio yule binti mwenzake amemsindikiza. Maneno hayo ya babu mkalia mboga yaliniongezea wasiwasi ndani ya moyo wangu. Maswali mengi likiwemo lile la je, haitonipa shida akipata tiba kwa mganga huyo, yalikuwa yananigonga kweli kweli kichwani mwangu. Sasa hapa kuna mawili. Kwanza kabisa, kukitumia kitovu cha wale mtoto kinampelekea mtoto kifo chake kutofunga maisha yake yote. Yaani atakuwa na kitobu ambacho kitasababisha atoke na usaha kila siku, Hatopata tiba. Hii ndio maana nawaambiaga wakina mama wawe makini kweli kweli na vitovu vya watoto wao, kuanzia kinavyoning'inia mpaka sehemu ambavyo kinafutikia. Wahakikishe usiri unatumika. Lakini pili ambalo ndilo linatuhusu mimi pamoja na wewe hapa ni kuhusiana na tiba. Jua kwamba mimi niko hapa kwa pesa tu, na ndio maana mbali na hili, jua kwamba mimi niko hapa kwa pesa tu, na ndio maana mbali na hili vile vile pia nauza kahawa na tangawizi kule stendi. Usishangae leo hii nikakutibia kwa milioni 2, halafu kesho akaja mtu na milioni 3 yake akaniomba nikuharibie usipone. Japo nilikutibu mwenyewe, lakini nikafanya hivyo vizuri kabisa. Huo ndio ukweli uliopo kwa waganga wote, japo tu huwa wanapindisha ukweli. Alinyamaza kunitazama wakati nilikuwa nimeangalisha macho yangu nikiwa namtazama, na huku tumbo langu lilikuwa linapata joto. Nililiona kaba lake lilikuwa linanyanyuka juu na kisha kushuka chini mara baada ya kuyameza mafunda ya mate. Aliendelea tu kuzungumza mzee huyo. Sasa nilikuwa nataka kusema kitu gani? Ni hivi sasa. Naomba unisikilize kwa makini. Tiba ya kufanya yule mtoto kitovu chake kiwe vizuri ninayo mimi. Lakini pia tiba ya kufanya kitovu kile kisipone popote pale ambapo atakwenda pia ninayo. Alinyamaza kidogo na kubaki tu akiwa ananitumbulia macho yake kabla ya kuendelea kuzungumza. Lakini tambua kwamba kupona kwa kitovu cha yule mtoto ndio kutopona kwako wewe, na kinyume chake pia ni sahihi. Alinyamaza na kisha kubaki akiwa ananikodolea macho. Niliyatoa macho, hofu ikinipanda kweli kweli. Ilikuwa ni hofu iliyosababisha nipate kiungulia cha ghafla. Kwa maelezo yale ya baba mkalia mboga, bila shaka ili mmoja pone ilitakiwa mwingine aharibikiwe. Kwa maana kwamba ili mimi nipone, yule mtoto inabidi abakie na hilo tobo kwenye kitovu chake maisha yake yote. Na kama mtoto huyu akipona, basi mimi tatizo langu litarudi tena. Yaani mimi kiungo changu ambacho nilikuwa nimekihangaikia kwa kupoteza ajira, muda pamoja na nyumba, nikubali hivi hivi kipotee kwa sababu ya mtoto mdogo ambaye hata sijui kama balehe ataiona? Hapana, kwa kweli. Nikajikuta niko nazungumza kwa kunyenyekea hivi. Mganga, naomba sana unisaidie, yasinirudie yale ambayo yaliyopita babu. Tafadhali sana naomba. Mimi niko chini ya miguu yako. Nilizungumza vile kwa hisia na huko nilikuwa natamani nipige magoti. Haina haja ya kuzungumza hayo yote mpaka ukasababisha upasuke mishipa ya shingo bure. Umewahi kusikia ule msemo watafuta pesa ili upunguze sana kujieleza? Aliuliza vile mzee mkalia mboga, na kwa alikuwa anacheka mwenyewe. Nilibaki tu nilikuwa namtazama na uko tayari maana ya kauli yake hiyo ilikuwa nimetafsiriwa ndani ya kichwa changu. Aliendelea tu kuzungumza. Sasa ukitaka ile swala liwe upande wako na nikamfanya binti pamoja na baba wa mtoto wake wakasahau kabisa tatizo la mwanao, katika ile pesa ongeza hii moja kwa milioni hizi 4. Alizungumza vile kwa ishara ya vidole vya mikono yake. Hilo wala halikunipatia shida kabisa. Nilichokuwa nikikitaka mimi ni kuona hali yangu inarejea kama awali, na tena nikiwa ni mzima kabisa pasipo masharti ya kupangiwa wa kula mzigo. Kwa hivyo sasa babu, nikitoa hiyo sintolazimika kabisa nifanye kingine ili kusudi kujilinda, nisaidie kama awali. Ni hiyo tu basi. Lakini bila kusahau ni lazima ulale na mwanamke aliye mwezini kwa maagizo yale niliyokupatia kutoka mwanzo. Kwa hiyo mara baada ya hapo sasa hakutakuwa na maagizo mengine, labda uende kinyume na masharti yangu tu basi. Basi haina shida kabisa babu. Babu mkalia mboga aliacha tabasamu na alikuwa anaupeleka uso wake kutazamisha kule alipokuwa amesimama yule bibi mwenye sura ya kuogofya. Nami nilipogeuza uso wangu kutazama kule bibi, nilimuona alikuwa ameachia tabasamu pana. Lilikuwa ni tabasamu ambalo lilikuwa limeleta nuru kwenye uso wake. Nami sasa nikajikuta nilikuwa naacha tabasamu na huko nilikuwa narudisha uso wangu kwa babu mkalia mboga. Nilimwona babu mkalia mboga alikuwa anampatia ishara ya kusogea karibu yule bibi. Bibi bila kupoteza muda akamfikia babu. Aliketi pembeni yake mara baada ya kupewa ishara ya kufanya hivyo. Babu mkalia mboga sasa alichukua majani fulani hivi membamba mafupi na kumpatia yule bibi. Bibi aliyapokea majani yale na bila kuuliza aliingiza kinywani mwake, akaanza kuyatafuna tafuna hivi. Aligeuzia uso wake na alikuwa anaendelea kuyatafuna majani yale kinywani mwake. Tuliyakutanisha macho yetu mara baada ya mimi pia kumgeuzia uso wangu. Panua miguu yako, alizungumza bila kunielekezea mimi, na kwa alikuwa anaendelea tu kutafuna tafuna yale majani kinywani mwake. Nikatii na kisha akanisogelea bila kuomba ridhaa yangu, akalikamatia dubasha langu ambalo hili lilikuwa limenona kweli kweli na kulipachika kinywani mwake. Akaanza kulisukutua mithili ya mswaki kinywani. Kati ambavyo alivyokuwa anafanya hivyo ndivyo na mimi pia nilivyokuwa nikisikia utamu. Lilikuwa linajitanua taratibu taratibu.
Hatimaye likasimama barabara kabisa. Akalichomoa kinywani mwake na kisha kuyainua macho yake kunitazama mimi. Aliachia tabasamu ambalo nami sikulivunga la kwangu pia. Nilifurahia kweli kweli mara baada ya kuliona dobosha langu lilikuwa linazidi uzito na unene likinesanesa tu. Yani ilikuwa ni kama nimekuja kufanya upasuaji. Hata ile govi ambalo nilikuwa nikiliona awali lote lilikuwa limetumbukia ndani kabisa. Kwa furaha niliyokuwa nayo sasa nikajikuta niko namkumbatia yule bibi kwa nguvu kabla ya kukigandisha kinywa changu kinywani mwake kwa sekunde kadhaa na kisha nikakigandua. Tulijikuta wote watatu chumbani humo tukiwa tunaangua vicheko vikubwa. Vicheko hivyo vilidumu kwa takriban dakika nzima kabla ya kunyamaza. Haya, sio tu nafurahia tu hapa, leta mpango wangu sasa, alizungumza vile babu mkalia mboga, na huku alikuwa anahitimisha kicheko chake. Nikajiinua pale chini na kisha kusimama. Nilisimama na huku dobosha langu na lenyewe pia lilikuwa limesimama kweli kweli, lilikuwa linanesa nesa tu. Lo, yani mpaka nalitamani jamani. Bibi alizungumza pale kiutani na kusababisha mkalia mboga angue kicheko. Nilishia kutabasamu tu na huku nilikuwa nazipiga hatua kuelekea kule maeneo ya ukutani kulipokuwa na begi pamoja na zile nguo zangu. Nikalifikia begi langu. Sina ruhusa kuvaa nguo babu, ni wewe tu hapo. Yaani sisi tumeshamaliza kazi kabisa, bado ulete tu hizo pesa na kisha ukamilisha shati la mwisho ili kusudi uwe huru kabisa. Alitoa jibu hilo babu mkalia mboga, na huku kama kawaida yake alikuwa anamalizia na kicheko. Nadhani kicheko hicho kilikuwa ni cha kuona pesa. Japo kwa mbali niliwaza kwamba huenda hicho kilikuwa ni kicheko cha kunifanya chumio lao, lakini niliyapotezea tu mawazo hayo kwa kuwa walikuwa wamenisaidia kweli kweli. Nikazichukua nguo zangu na kisha kuzirejesha katika mwili wangu, na huko nilikuwa nalibania dubosha langu kwa chini ambalo bado lilikuwa halijalala vile ambavyo ilikuwa natakiwa. Nikalikamatia begi na kisha kujisogeza pale kwa awali. Niliketi chini, nilifungua begi mahali ambapo nilipoweka pesa na kisha kutumbukiza mkono. Nilitoka na kibunda ambacho nilishaitenga pesa kamili milioni 3. Mara baada ya kuhesabia kiasi hicho na kupata kiasi timilifu, nikamsogezea baba mkalia mboga na kumkabidhi, na kisha nikazamisha mkono wangu ndani ya begi na kutoka na kiasi kingine. Mara baada ya kuhesabia nilipata kiasi hicho cha milioni 1 na kumkabidhi pia, na mwenyewe mara baada ya kuhakikisha kiasi hicho alitoa shukurani. Sasa hapo naweza kwenda, lakini kabla hujaondoka kuna jambo naomba nikuambie, ikiwezekana ukazungumza na vijana wenzako wote unaowajua. Nilikaa vizuri kumsikiliza na uko tayari begi langu lilikuwa mgongoni. Akaanza kuunguruma babu huyu mkalia mboga. Kijana wangu, katika makosa ambayo Mwenyezi Mungu anayechukia sana ni kudhulumu kile ambacho alichotunukiwa mwenzako. Na kati ya madua ambayo Mwenyezi Mungu anayajibu kwa haraka zaidi ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua yake huwa haiwezi kurudi bure. Nini nataka kumaanisha hapa? Kitendo ulichokifanya cha kutembea na wake za watu ni kitendo kibaya mno, na ni moja kati ya dhuluma, na ndio maana ulivyopigwa uchawi ulikopata kwa uharaka mno. Ndio pale sasa niliposema kwamba dhambi ya dhuluma ni mbaya na inajibiwa kwa haraka. Kutembea na mke wa mtu ni dhuluma iliyo wazi kabisa. Sasa bahati yako umekutana na mimi gwiji wa magwiji hapa, lakini vinginevyo ungekushaolewa sasa hivi hapa. Usikwende bwana kuyarudia tena, sawa? Ukiyarudia na kisha akakukuta tayari. Ukija hapa nitakupiga pesa tu, unaenda mama yangu mzazi sikutibi. Alimalizia kwa tabasamu pana na huku alikuwa anaitengeneza ishara ya kuwa hapa hivi. Sawa babu, nimekuelewa. Haya, mimi nakutakia kila la heri. Nikajinyanyua na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni nikiwa na furaha kweli kweli. Kidume nilikuwa najiona kwamba ni mimi, mwingine hakuna. Kijana, usisahau kwamba una siku 3 tu za kuifanya nguvu ya maumbile yako kudumu. Mkalia mboga alisisitiza vile wakati mimi nikiwa naendelea kuanza vile. Sawa. Nikaelekea nje nikiwa nawaacha baba mkalia mboga pamoja na yule bibi ndani humo. Nikaingiza nyayoni viatu vyangu nilivyokuwa nimevikuta nje pembeni ya mlango, na kisha nilianza kuzipiga hatua kuondoka. Uso niliuinamisha chini kusudi Jema ambaye niliambiwa kwamba ni kati ya wale mabinti wawili waliokuwa pale nje asiweze kunitambua. Lakini wakati nikiwa natembea kwa mwendo haraka haraka, kuna sauti ilipenya katika masikio yangu kutoka kwa mmoja kati ya wale mabinti wawili. Mwezi hapa nimeshaharibu kabisa na sijabeba pedi, sijui itakuwaje. Nilisimama ghafla na kwa masikio yangu nilikuwa nayasikilizisha kwa mabinti wale. Pole. Alafu na mimi nimeshazimaliza hapa. Nilibeba lakini nimeshazimaliza. Alafu shoga yangu ile mkaka kama namfananisha hivi. Nilitambua vizuri sauti hiyo, ni kweli kabisa alikuwa ni Jema.
Niligeuza uso wangu upande wao. Mara nikasikia nikiwa naitwa, "We kaka." Mimi? Nami nikajifanya kama nilikuwa nauliza hivi. Ndio. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea. Niliwafikia. Hapa ndipo sasa nilipata kumtambua mmoja wa mabinti wale. Alikuwa ni yeye Jema yule ambaye tulikutana kwenye gari ya Toro. Yaani kumbe ni wewe? Basi muda mrefu hapa nilikuwa nikikutazama wewe najiuliza ndo yeye kweli? Yaani tangu mchana ulivyokuwa naogeshwa maji hapa nilikuwa najiuliza kweli yani. Mimi nilikuwa naogeshwa maji? Pale. Alizungumza pale Jema na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole. Unasema kweli? Kwa nini sasa niongope? Eti Tausi anasema uongo? Aliuliza pale Jema na huku alikuwa anamtazama yule mwenzake. Ni kweli kabisa. Du. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mmeziona kabisa zaga zangu. Nikadadisi vile kiutani. We. Na tena walivyojaliwa mashallah. Nilimwona yule binti ambaye nilikuwa nimesikia kwamba alikuwa anaitwa Tausi, alikuwa anacheka mara baada ya kauli hiyo, na huku alikuwa anaziba kinywa chake kwa kutumia mkono wake mmoja, wakati ule mwingine alikuwa anaupigisha kwenye bega la mwenzake. Na chini utani bwana nyewe warembo. Ni kweli tena mpaka nimemwambia Tausi hapa kwamba natamani baba Galileo ndo angekuwa na zaga ambazo ulizokuwa nazo wewe. Alizungumza pale na huku alikuwa anasababisha mwenzake acheke kwa nguvu na kuizibia uso wake kwenye bega lake. Hamjatulia kabisa nyie. Walibaki wanacheka tu, na tena Tausi ndiye aliyekuwa anacheka sana na huku aibu ilikuwa imemtawala usoni mwake. Basi poa, ngoja mimi niwaache bwana, si bado hamjapata tiba eh? Yaani hapata tuelewe wenzako. Kivipi tena? Babu anatuambia kwamba tiba kesho saa 5 asubuhi ndio utakuwa ni muda mzuri. Na katuambia kwamba tunaweza kulala hapa hapa na kama nyumbani karibu tuende nyumbani. Ndugu yangu, kama unavyojua nyumbani ndio kule mliponibebaga siku ile. Hiyo nauli ya sasa kutoka hapa kwenda kule na kurudi tena hapa ndio shida. Kwa hivyo sasa mnatakaje? Mpo tayari kulala na mimi? Yaani tutashukuru sana kusema kweli. Kwa shukuru hiyo vipi yani, ama mmeshawazia mzigo wangu kimomoyo nini? Nilisababisha watu wacheke mara baada ya kauli yangu hiyo, na huku alikuwa anamalizia na kugongesha na mikono yao tu. Sio mbaya, kwani na sisi si ni wanawake jamani? Kwani damu yako imeshaanza kutoka? Hata kama bado, kwani ndio nini bwana? Unaelea tu. Jema alizungumza pale kwa sauti fulani iliyokuwa inasababisha dubu ndani ya sura yangu lianze kunyanyuka nyuma. Naya bana, basi twendeni. Kweli? Kwani nyinyi mlikuwa mnatania au? Shugangu, ngoja basi nikaage twende. Tumepata fursa hiyo. Alizungumza pale Jema akiwa ananyanyuka pale chini na huku alikuwa amembeba mtoto wake begani. Akasimama na kisha kuivuta kanga ambayo alikuwa amevaa katika mwili wake. Tausi naye alisimama. Jema ile kanga ambayo alikuwa ameiondoa kwenye mwili wake akampatia Tausi. Tausi alipokea kanga na kisha kujifunga. Unaangalia nini wewe? Utapofuka macho, shauri yako. Jema alizungumza vile kiutani mara baada ya macho yangu kuwa nimeyagandisha kwa Tausi ambaye huyu alikuwa anaupachika upande ule wa kanga kwenye mwili wake. Niliasha tabasamu na huku nilikuwa na ugando wa uso ule. Basi walikwenda kuaga kwa baba mkali ya mboga na kisha tukaianza safari kuondoka katika eneo hilo. Tulifanikiwa kufika barabarani na huko tulichukua usafiri wa kuelekea Sumbawanga mjini sasa. Mpaka tunafika Sumbawanga mjini tayari jua lilikuwa limeshazama. Tulishuka ndani ya gari na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mahali taksi ambapo zilikuwa zimeegeshwa. Tulifanikiwa kuingia ndani ya taksi moja na kisha kumpatia maagizo tupeleke kwenye hoteli yoyote ile ambayo hii ilitakuwa ni hoteli ya kifahari. Akaingiza gia mguu kati na safari ikaanza. Muda mchache baadaye sasa tulikuwa nje ya hoteli kubwa ambayo tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kabisa kuingia. Pesa bwana. Eti hapo ndio nikajifanya nataka kuingia katika hoteli hiyo mara baada ya kujiona nilikuwa na pesa nyingi. Nilikuwa nimeshasahau kabisa kama pesa hizi zilikuwa na matumizi mengineyo. Basi niliingia mapokezini na mabinti wale ambao walikuwa hawajiamini kabisa kama walikuwa wakipelekwa ndani ya hoteli hiyo. Nikalipia pesa ya chumba mara baada ya kuuliza bei na kuona nilikuwa na imudu. Yani kwa usiku mmoja bei ilikuwa ni shilingi 220,000 kwa chumba. Nikalipa chumba kimoja. Tukazipiga hatua hadi chumbani huko kwa msaada wa mhudumu wa hoteli ile. Akatuacha chumbani humo na kisha yeye aliondoka zake. Karibuni, niliwakaribisha vile. Asante, waliitikia na huku walikuwa hawaamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi tulibaki pale chumbani wote watatu tukawa tunapiga stori za hapa na pale hadi hapo baadaye tulipoagiza chakula. Chakula kililetwa na kwa bahati nzuri sasa kililetwa cha watu wote watatu. Tukala na mara baada hapo sasa tukaingia bafuni kuoga kila mmoja kwa muda wake.
Mabinti wale sasa walipanda kitandani wakiwa wanatafuta usingizi, na huku Jema yeye alikuwa anamnyonyesha mtoto wake ambaye alikuwa anasumbua kweli kweli, lakini mimi nilibaki macho nikiwa nimeketi kwenye kiti tu. Niliketi kwenye kiti hapo na huko nilikuwa nafikiria namna ya kumwanza binti huyu ambaye nilijua kabisa kwamba jina lake alikuwa ni Tausi, ili nifanikishe dawa yangu ile ambayo mganga alikuwa ameniagiza. Nilikaa hapo hadi nikiwa nashuhudia Tausi alikuwa anapitiwa na usingizi. Jema yeye hakupata kabisa hata nafasi ya kulala. Muda wote alikuwa anambembeleza tu mtoto wake ambaye huyu muda wote alikuwa analia na huku alikuwa anajinyonga nyonga hivi. Bila shaka kitovu ndicho kilichokuwa kinamsumbua. Roho ya huruma kwa mtoto huyu ilinivaa, lakini sikuwa na budi tu kumpotezea. Niliendelea tu kubaki hapo na huko nilikuwa nashtuka kila ambapo nilikuwa nikipitiwa na usingizi, hadi mara ya mwisho niliposhtuka na kumuona Jema pamoja na mtoto wake wote wakiwa wamelala sasa. Yes. Nilizungumza vile kwa sauti ya chini iliyojaa furaha, na huko nilikuwa narusha juu ngumi ambayo hii nilikuwa nimeikunja kwa mkono wangu wa kulia. Nikajinyanyua pale ambapo nilikuwa nimeketi na kisha kusimama, nikaichojua suruali yangu na kisha kubakiwa na nguo ya ndani peke yake. Kisha nikaliondoa shati ambalo nilikuwa nimelivalia kwa juu na kubaki na tumbo wazi. Nikajisogeza mpaka pale kitandani upande aliyokuwa amelala Tausi. Nilimfikia na kisha kujiketisha kitandani hapo, nikaipeleka mikono yangu kwake tayari kwa kumgusa, lakini nikagairisha. Kichwani mwangu ikanijia kauli ya pesa ni sabuni ya warembo. Ndipo sasa nikanyanyua na kisha kulielekea lile begi langu, nikalifikia na kisha kuanza kuifungua zipu. Nikatoa kibunda kimoja ambacho hiki nikakichambua na kutoka na shilingi 100,000. Zile nyingine nikazirudisha katika begi na kisha nikafunga zipu. Nikarejea pale kitandani na kuanza kumwamsha Tausi kwa kumtikisha tingisha. Aliyafumbua macho, aligeuza uso wake kwangu ambako alikuwa ameuelekezea mgongo wake. Nini? Aliuliza vile kwa sauti ya kichovu ambayo hii ilikuwa imetawaliwa na usingizi. Wala sikuzungumza, nikawa namuonyesha pesa tu. Sasa nini? Shh, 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 shh. Nilizungumza pale na huko nilikuwa namwekea kidole mdomoni mara baada ya kumuona alikuwa anataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwa kuhoji kwa sauti ya juu. Aliketi kitako na huku alikuwa anairekebisha vyema nguo yake. Nikamshika mkono na huko nilikuwa namtaka atoke pale kitandani. Kuna kitu gani kwani? Njoo tu. Ama hutaki hizi pesa? Nilizungumza pale na huko nilikuwa naendelea tu kumlegeshea zile pesa. Tausi akajitoa kitandani hapo na kisha kuitua miguu yake sakafuni, na huku uso wake bado alikuwa ameutegemeza kwa kuhojihoji hivi. Nilimwacha na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea bafuni. Nikaufikia mlango wa bafu na kisha kusimama. Nilipogeuka nilimwona Tausi alikuwa amesimama hatua chache kutokea pale ambapo kiliwepo kitanda. Alikuwa ananikodolea macho tu. Nikampa ishara ya kumuita. Alikataa kwa kutingisha mabega. Njoo bwana, nilizungumza pale kwa sauti ya chini chini, na huko nilikuwa namuonyesha ishara ya kumuita. Aligomesha tena kwa kuonyesha kwamba alikuwa hataki. Nikamnyoshia ule mzigo wa pesa na huko nilikuwa narudia tena kuita. Nilimwona alikuwa anageuka nyuma na kisha kumtazama rafiki yake kabla ya kufanya maamuzi ya kuzipiga hatua kunifuata. Niliacha tabasamu na kisha kuamua kuzama bafuni. Tausi aliyefuata nyuma yangu naye akazama bafuni humo. Nikaufunga mlango. Umenitia kitu gani huku sasa? Aliuliza pale kwa sauti ya chini. Unataka uondoke bwana hata kabla haujafaidi mambo yangu? Nawe hapana. Siwezi kabisa kufanya hayo mambo. Kwa nini jamani huwezi? Niliuliza pale na huko nilikuwa namsogelea na kusimama mbele yake. Nikaitoa mikono yangu katika mwili wake na kuanza kutoa masatomasa. Niache bwana, mimi niko mwezini. Hilo halina shida kabisa. Sema nataka kiasi gani kusudi tuserebuke usiku huu? Mimi sihitaji bwana. Alizungumza pale na huko alikuwa anaonyesha kuto kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kisaikolojia kumwonyesha pesa nilikuwa nishamvuruga kabisa. Nikaanza kumlambalamba kwenye mwili wake. Niache. Alikuwa anataka kukata maneno. Hapo ndipo sasa hata mimi ndipo nilipokuwa napataka. Nikaikudua kwa juu gauni ambayo alikuwa ameivaa. Si ndio akagutuka bwana. Hebu niache kwanza. Alizungumza pale na huko alikuwa analazimisha gauni yake ishuke kwa chini, na mimi nikawa nailazimisha iende kwa juu. Hebu sikia kwanza bwana. Sikia, niache kwanza basi nikwambie. Nikamwacha. Nipe kwanza hiyo pesa. Kiume moyo nikaanza kupiga makofi sasa. Nikampatia zile pesa ambazo nilikuwa nimeshikilia kwenye mkono wangu, akazipakia na kisha kuzikunjia kwenye kiganja chake bila hata kuhesabia. Sikiliza. Fanya taratibu, mimi nitaumia kwa sababu niko mwezini. Alafu ndio kwanza siku ya kwanza leo. Hamna shida, usijali.
Muda huo tayari jamaa yangu alikuwa ameshaanza visa vyake akitaka achane nguo za ndani. Nikamvuta Tausi ukutani na kisha kulikudua gauni lake. Bahati ilikuwa kwangu, binti hakuwa na nguo ya ndani zaidi ya kanga ambayo hii alikuwa ameibana kwa mbele ili kuikinga damu isichafue visivyokuwa vinapaswa kuchafuliwa. Nilichofanya sasa ni kuidondosha nguo hiyo chini. Tausi alitanua miguu yake na huku alikuwa anajinamisha kidogo, wakati mikono yake alikuwa ameishikisha ukutani. Nikalitoa dobosha langu ambalo hili lilikuwa limekaza kweli kweli na uzito nao pia ulikuwa ni mkubwa. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba lina robo kilo ya mzani hivi. Nikalipakaza mate na kisha nikajisogeza karibu na Tausi ambaye huyu alikuwa amejiandaa tayari kwa kupokea dozi. Kilichoendelea hapo wacha tu nikibakisha ndani ya kifua changu tu, maana ni uchafu mkubwa mno ambao hauwezi kabisa kusimulika. Nilifanikiwa kukamilisha raundi hiyo moja ambayo ilitumia dakika nyingi kuliko kawaida. Mpaka namaliza, Tausi alikuwa chini hoi akiwa anaugulia maumivu na huku damu nazo pia zilikuwa zinatoka kama mvua kupitia utupu wake wa mbele. Bado dobosha langu lilibaki limesimama na huku likiwa limetapakaa damu. Hamu ya kuendelea ndio ilikuwa ikilisaka madobosha hilo, lakini kutokana na masharti ya mganga ilibidi niwe mpole tu. Nikafungulia maji na kisha kujisafisha, na kisha nikajiondea bafuni humo na kumwacha Tausi bado yuko chini tu akiwa anaugulia maumivu ambayo haya alikuwa anayajua mwenyewe. Mimi wala sikuwa na habari naye, na tena kwa sababu kile ambacho nilichopanga kukifanikisha ilikuwa tayari nimeshakikamilisha, basi sikuwa na habari naye kabisa. Nilifika chumbani na kurudisha mavazi yangu kwa jamali wangu. Wakati wa dubasha langu sasa lilikuwa limeshanywea. Jamaa pale kitandani alikuwa amelala tu. Niliketi kwenye kiti na huku nilikuwa na amani kabisa ya moyo wangu. Dakika nyingi baadaye ndipo sasa nilimwona Tausi alikuwa anapita karibu na kiti ambacho nilikuwa nimekalia kutokea kule bafuni. Alitoka akiwa mtupu kabisa na kwa mavazi yake alikuwa ameyashikilia mkononi tu. Aliketi kitandani mara baada ya kuiweka ile kanga. Nilikuwa nikimtazama tu na huku nilikuwa mwingi wa tabasamu. Yeye wala hakuwa na habari na mimi kabisa. Zaidi alikuwa anajishika tumbo lake chini ya kitovu na uso wake ulikuwa unaonyesha kupokea maumivu. Aliugulia pale mpaka maumivu hayo yakaacha, wala sikumgusa ama kumuongelesha. Akairejesha mavazi yake kwenye mwili wake na kisha akajilaza kitandani, nami nikajilaza pale pale kwenye kochi hadi usingizi uliponipitia. Asubuhi na mapema wa kwanza kuamka alikuwa ni mimi. Nikajiandaa na mara baada ya hapo sasa nikawaamsha mabinti wale pia, na kisha nikawaaga na kuwaacha walikuwa wanajiandaa, na huku mfukoni nilikuwa nawaacha wanono kwa kuwapatia 50,000 50,000 kila mmoja. Nilinyanyua begi langu na kisha kuondoka. Nilifika stendi ambapo mawazo ya kwenda kule kwa mkurugenzi kumwomba radhi kusudi zoezi alilokuwa anataka kunipatia liendelee likanijia. Zoezi la kumpatia mimba lile. Nilikuwa najiamini kweli kweli kwamba atakaponifukuza basi nitampatia silaha ya mapenzi itakayomwondosha kabisa hasira. Basi bila kuchelewa sasa nikachukua basi la kwenda Nkasi, nikachagua siti ya katikati kabisa na kuketi, na huku begi langu sasa lilikuwa mgongoni kabla ya safari kuanza. Baadaye mara baada ya gari hilo kujaza siti zake, safari ikaanza. Hata sijui nini kilichotokea, lakini kile ambacho nakumbuka mara mwisho kabisa nikazisikia kelele ndani ya gari hilo mara baada ya kukurupuka kutokea kwenye usingizi. Kilichoendelea mara baada ya hapo sikukijua tena, maana nilipoteza fahamu, lakini nilipokurupuka nilijiona niko hospitali nilikuwa napokea matibabu. What? Nilizungumza vile kwa mshangao kweli kweli, na huko nilikuwa najiinua pale kitandani kwa nguvu. Kwa nguvu hiyo ilisababisha sasa niondoke na ndipo ya damu ambalo hili lilikuwa linaendelea tu kupeleka katika mwili wangu. Ni kitu gani hiki sasa? Niliuliza pale kwa mshangao kweli kweli, na huko nilikuwa naitolea mbali ile drip katika mkono wangu. Nikaitoa miguu yangu sakafuni na kujinyanyua kusudi nisimame, lakini bahati mbaya nikajistukia nilikuwa naenda chini kama zigo la mkaa. Nilipotazamisha macho yangu kwenye miguu hiyo sikuona chochote ambacho kilikuwa kinaashiria maumivu, lakini kutokea kiunoni mwangu ndipo nilikuwa nasikia maumivu hayo. Wagonjwa wenzangu waliokuwa kwenye wodi hiyo sasa walianza kupaza sauti kuita dokta, wengine walikuwa wanaita nesi. Ndipo sasa manesi wawili wakanifikia. Jamani, kitu gani tena unataka kufanya? Nilimsikia nesi mmoja alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa anawahi kwa palango la kulia kabla ya yule mwenzake sasa kuliwahi la kushoto. Wakaninyanyua na kisha kuniweka kitandani. Mara baada ya kuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kimenipata, ndipo nilipokea majibu yaliyoumiza mno moyo wangu. Ni kwamba nilikuwa nimepata ajali ya gari iliyoharibu mfumo wa mwili wangu wote kuanzia kiuno kushuka chini. Kwa maana rahisi ni kwamba ajali hiyo Ilikuwa imebamiza kiuno changu na kusababisha kiuno hicho kutofanya kazi mpaka miguu, na kilichokuwa kinaniumiza ni kutopewa taarifa zozote kuhusu begi langu lenye pesa nyingi, na kilichokuwa kinaniumiza zaidi na kupoteza uwezo wa kukutana kimwili na mwanamke yote ule. Yaani dobosha langu halikuwa tena likifanya kazi, na sio tu kufanya kazi kwa wakati, bali ni milele abadani kabisa. Nilizipokea kwa masikitiko kweli kweli taarifa hizo, lakini sikuwa na namna yoyote ya kuweza kuzibadilisha. Nikawa kila siku sasa ni mtu wa kulia tu, na huko nilikuwa najilaumu maisha yangu yote nilikuwa nimepitia. Nilipoteza kila kitu katika maisha yangu. Nilipoteza utu, nikapoteza nyumba, nikapoteza pesa, lakini kubwa zaidi wanaume wangu wote pia walikuwa wamepotea. Ina maana kwamba safari yangu yote ya kuirejesha jinsia yangu ndio imeisha hivi? Nilibaki tu na swali hilo, na huku roho ilikuwa inanichochoma kama pasi tu. Muda wote nilikuwa mtu wa kulia tu. Maisha yangu pale hospitali yalitegemea usaidizi wa watu kwenye kiti cha matairi. Sikuwa na uwezo wa kwenda kokote zaidi kukaa tu sehemu moja. Hata muda wa kuruhusiwa hospitalini hapo pia ulipofika, nilishindwa kabisa kuruhusiwa mara baada ya kutokuwepo yeyote wa kuzilipia gharama zote za matibabu. Yalituma matangazo ili ndugu zangu wakisikia waje kunichukua, lakini hakuna hata mtu yoyote aliyekuja. Bila shaka matangazo hayo hayakuweza kufika kule kijijini kwetu Ninga. Nilibaki nikiwa najilaumu sana kila siku hospitalini hapo, na huko nilikuwa nalia tu. Jamani, wake za watu sumu. Hicho ndicho kilikuwa ni kilio changu muda wote. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Ni siku ambayo wagonjwa tulipokea taarifa kwamba mkurugenzi wa halmashauri hiyo alikuwa anakuja kwa ajili ya ukaguzi. Sikutaka kufuatilia sana kwa sababu akilini mwangu nilijua kabisa kwamba bado nilikuwa Sumbawanga. Basi majira saa 7 hivi sasa nikiwa nipo pale kitandani, nilipokea mshtuko mara baada ya kumuona Helen akiwa amesimama kitanda cha wagonjwa wa jirani, na huku askari pamoja na wafuasi wake wengine kadhaa walikuwa wamemzunguka tu. Hapo ndipo sasa nilipotambua kwamba kumbe nilikuwa katika hospitali iliyoko katika wilaya ya Nkasi. Mapigo yalianza kwenda mbio na huku nilikuwa najaribu kujinyanyua pale kitandani ili kusudi nimfuate na kwenda kumwomba msamaha nisamehe, na ikiwezekana pengine aweze kunisaidia. Wakati nikiwa nahangaika kujitoa pale kitandani kusudi nitue juu ya kiti cha matairi kilichokuwa karibu na kitanda hapo, nikateleza na kisha kuanguka mpaka sakafuni kabisa kama zigo la mahindi. Watu wote wakageuka na kunitazama mimi. Nikajiinua pale sakafuni ambapo nilikuwa nimefikia mgongo na kuliegemeza tumbo langu, na huku mikono yangu nilikuwa natafuta balance. Helen, nisamehe, naomba nisaidie. Nilipaza sauti na huku nilikuwa nalia kwa sauti ya juu iliyojaa uchungu kweli kweli. Mkurugenzi ambaye ni Helen alisimama mbele yangu na ukosi wake alikuwa ananitazama. Helen hakuzungumza lolote. Badala yake nilimwona alikuwa ananyanyua mkono wake na kisha kuuvurikiza katika jicho lake kwa upande wa kushoto kwa kutumia sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono huo. Alikuwa anafuta chozi ambalo hili lilikuwa linataka kumdondoka. Akajitoa pale upesi na kisha kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuondoka. Hata ukaguzi tena uliisha pale. Wafuasi wake nao wakamfuata nyuma nyuma. Nilipiga kelele nikiwa namuomba msamaha na huku nilikuwa namuita. Manesi wakaninyanyua na kisha kunirejesha kitandani. Nilibaki kitandani hapo tu nikiwa nalia kwa uchungu kweli kweli. Cha kushangaza ni kwamba baadaye walikuja wanaume wawili waliovalia mavazi ya suti na kunichukua. Walinichukua mara baada ya kupewa ruhusa na daktari mkuu wa hospitali hiyo. Sijui walizungumza naye nini, lakini daktari huyo aliwaruhusu. Wakaniingiza kwenye gari na kisha wakaiondoa gari hiyo katika eneo hilo. Mara baada ya safari ndefu nikajikuta nilikuwa naingizwa ndani ya jumba la Hereni. Nikajikuta nilikuwa napokea faraja na matumaini makubwa. Kweli nilivyoingizwa humo nilikutana na Hereni, lakini sikukutana na Helen peke yake. Alikuwepo na wale dada ambaye nilikutana naye hotelini siku ya kwanza kufika katika mji huu, na mtu mwingine ambaye alisababisha mapigo ya moyo wangu yadunde kwa kasi zote na mshtuko niliokuwa nimeupokea. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Asia. Aliketi kwenye kiti na huku kitobo chake kilichokuwa kimeanza kuchomoza alikuwa anakitanguliza mbele tu, na sio mimi tu ambaye nilikuwa nimeupokea mshtuko huo, bali hata Asia mwenyewe pia alikuwa katika mshtuko pia. Akaunyanyua mgongo wake ambao alikuwa ameuegemeza kwenye kiti na kisha kunitazama kwa macho aliyobeba mshangao kweli kweli. Pale mbele yao kwenye kibaiskeli nilibaki nimeketi tu nikiwa namtumbulia macho Asia, nisiamini kabisa kama kweli alikuwa ni yeye. Asia alishindwa kabisa kuvumilia hisia zake.
Alinyanyuka pale ambapo alikuwa amekwepo kitini na kisha kuanza kuzipiga hatua, na huku alikuwa analia kunisogelea. Akanifikia na kisha kuanza kunikumbatia. Umepatwa na kitu gani mpenzi wangu? Asia akaniuliza pale, na huku alikuwa analia kilio kikubwa kabisa, na mimi nikajikuta niko nalia na hatimaye wote tukawa tunalia pamoja. Heleni alibaki tu ameduaa akitushangaa na huku akiwa amesimama badala ya kukaa kama ambavyo nilikuwa nimemkuta awali ambapo nilikuwa nimeingia. Asia aliacha kulia. Aliganisha uso wake na huku alikuwa ananitazama tu. Dickson, umepatwa na kitu gani? Swali hilo likanifanya nisinyamaze, niendelee kulia tu. Mara baada ya kilio hicho chote sasa ilibidi nimhadithie Asia safari yangu tangu ile mara ya mwisho kuachana mpaka kupata ajali hiyo. Nilimwona alikuwa anamgeukia Helen ambaye huyu alikuwa amesimama na kwa mikono yake alikuwa amekunja kifuani mwake tu. Dada, alimuita vile. Helen hakuitika, lakini sio alikuwa anaonyesha ishara ya kuitika. Asia aliendelea kuzungumza. Huyu hapa ndiye yule mwanaume ambaye nilikwambia mpaka ukanielekeza kwa mganga na ukanitumia nambari zake ambazo nilimpatia, na ndiye baba wa huu ujauzito ambao nilionao. Niliuona uso wa mshangao kweli kweli dhahiri kutoka kwa Helen. Asia akanigeukia mimi na kuanza kunipatia utambulisho ambao aliniambia kwamba yeye pamoja na Helen walikuwa wamechangia baba. Baba wa Helen ndiye baba wa Asia. Kwa hivyo walikuwa na ndugu wa baba mmoja. Nilimwona Helen akiwa anatiririka na machozi. Aliinamisha chini uso wake tu. Alipounyanyua akazipiga hatua na kisha kumsogelea, akamkumbatia Asia na huku alikuwa anaendeleza kilio tu ambacho hiki kilipokelewa vyema kabisa na Asia. Asia hakujua kabisa ni kwa nini ndugu yake alikuwa analia hivyo. Ilibaki kuwa siri tu yetu wawili, mimi pamoja na Herode mwenyewe. Moyoni nilibaki nilikuwa najiuliza, je, ingekuwaje kama nikafanya naye mapenzi Herode kisha kumpachika ujauzito pia? Mungu ni mwema. Asia aliendelea kunieleza sababu ya kupoteana na mimi ilikuwa ni mara baada ya kupokea taarifa za msiba wa baba yake. Alipoenda huko hata simu yake hakukumbuka kabisa ni wapi ambapo alitupa. Mara baada ya mazishi ndio sasa ndugu yake Helen aliamua kumchukua aishi naye Nkasi kwa kukimbia kile ambacho alikuwa amekiita kuchizika endapo angeendelea kuishi Dar es Salaam ambapo baba yao ndipo ambapo alikuwa anaishi. Akanilaumu sana swala la kuuza nyumba, lakini baadaye akanielewa tu mara baada ya kuvivaa viatu vyangu. Basi tulibaki kama familia moja. Niliendelea kuishi hapo tu nikiwa mpenzi wa Asia pamoja na baba wa kiumbe ambacho kilikuwa tumboni mwake. Swala la miguu nilifanikiwa kutembea baadaye, lakini kuhusu jogoo kupanda mtungi ilikuwa ndio bye bye kabisa. Nilihangaika kweli kweli hospitali zote pamoja na waganga wote wa Rukwa akiwemo babu Mkalia Mboga mwenyewe, lakini bado hakuna yeyote aliyekuwa ameweza. Ilibidi sasa niishi vile vile tu na huko nilikuwa najutia mapito yangu. Mbali na hayo yote, lakini Asia aliendelea kuniheshimu tu kama mpenzi wake, na kuhusu swala la kumridhisha kitandani, nilikuwa natumia tu ufundi wangu mwingine bila kutumika kiungo cha kiume. Nashukuru alikuwa analielewa somo na maisha yaliendelea tu vyema bila wasiwasi wote ule. Heleni alinitafutia kazi ya kukusanya ushuru kwenye masoko ya halmashauri yake na huku mchakato wa kurejesha vitu vyangu ukifanyika taratibu. Basi maisha yetu yaliendelea tu kwa ya design kama hiyo. Nilikuwa namsubiri mtoto ajaye na huku nikiwa sina tena matumaini ya kusimamisha dubasha langu maisha yangu yote. Hakika nakwambia kwamba wake za watu ni sumu. Ukijifanya wewe geto kwako na maziwa, basi atakukuta haya yaliyomkuta Bwana Dickson Makoe. Na hapa ndio tunafika mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri hii inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Jinsia imepatikana, lakini mambo yamekuwa mengi tena huko mbele. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.